Fundisha kauchawi kadogo ambako kanaweza kakakusaidia kama kuna michongo unaisikilizia, kuna pesa ambazo unahisi unazitafuta ziko karibu kuja, kuna mtu unamdai, kuna biashara unafanya lakini wateja wanafika kwenye biashara yako huoni faida. Kuna mambo tu ambayo yanakufanya ukae mbali na hela. Ukipata hela tu ndo unaanza kupigiwa simu kijijini kwenu, kuna mtu amepata matatizo na nini. Unatafuta cinnamon. Cinnamon ni mdalasini. Hii hapa. Aka ni kachuma ulete kadogo ambako unaweza ukakatumia. Sio lazima kwa mtu ambaye anajiona yeye anatumia damu ya Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo atanipigania, kwa sababu hata kwenye Biblia imeandikwa jipambanie kwanza, toa kwanza bolti kwenye jicho lako ndipo uangalie kibanzi kwenye jicho la mwenzio. Kwa hiyo nakufundisha vitu vidogo hivi, ni vitu ambavyo mimi huwa havikosekani kwenye begi zangu. Kwenye begi, kwa mfano kama kwenye hii begi kuna pesa, lakini pia hizi lazima ziwepo, yani lazima ziwepo. Kwa hiyo hatua ya kwanza unaweza ukachukua hizi ukaweka kwenye drawer yako ambayo unafanyia biashara au kwenye mfuko wako ambao ndio huwa unautumia. Ukipata pesa labda ndo zinapitia kwenye huo mfuko. Watu wengi huwa wanasema oh, mimi napata pesa nauza ofisini kwangu, lakini nikiuza mwishoni nakuja kuangalia nilichokiuza pesa sizioni. Sasa tumia cinnamon, tumia na hii nimeisahau jina lake. Cinnamon maana yake ni mdalasini. Hii hapa cinnamon. Ingia Google, andika what the benefit of cinnamon, yani angalia faida za cinnamon, au cinnamon inakuleteaje pesa, au mdalasini inatumikaje kwenye masuala ya fedha. Mdalasini ni kitu ambacho hutakiwi kukosa. Kama ni mtu ambaye unapambana, unajituma, hutakiwi kukosa. Hizi zinaitwa cloves, sijui gloves, sijui nini, mimi nimesahau jina lake, lakini ni vitu ambavyo huwa havikosekani kwenye mfuko wangu. Hebu waonyeshe vizuri. Huu sio ushirikina wala sio nini, ni elimu ambayo ni ndogo unayotakiwa kuwa nayo kwenye maisha yako. Mimi ni vitu ambavyo navifanya kila siku kwenye maisha yangu. Cha kwanza lazima nichanganye clove na cinnamon niweke kwenye mfuko wangu ambao ndio natafutia pesa. Okay. Cha pili lazima nichukue cinnamon nichanganye na hizi, nichukue cinnamon nichanganye na hizi niweke kwenye begi ambalo ndo nawekea pesa, aidha ni kwenye begi au kwenye drawer, kabati ambayo wewe huwa ukifanya kazi huwa unaweka pesa humo, au kwenye safe. Unajua watu wanaovuta chuma ulete wanaweza wakavuta pesa hata ukiweka kwenye safe zile ambazo mnanunua milioni 2, milioni 3, mpaka mimi nina safe ya milioni 10 kubwa kabisa ile ambayo inaweka mpaka milioni 300, 400. Washirikina wanaweza wakavuta hela kutoka humo. Na watu kuvuta hela wanavutaje? Sio tu wanavuta kwamba eti utakuta zimepungua, hapana. Unakuta unapata pesa lakini ufanyie vitu vya msingi, unakuja kushtuka pesa imeisha. Yaani umepata milioni 300 lakini hujafanyia kitu chochote cha msingi, unakuja unashtukia tu pesa yako imeisha, haieleweki imeenda wapi. Sasa watu wanafanyaga chuma ulete za design hiyo, unaenda unanunua vitu ambavyo havina maana, hutaki kuvitumia, hauna mpango wa kuvitumia na hujawahi kuvitumia, lakini umevinunua, viko ndani kwako. Watu wamevuta hizo pesa. Kwa hiyo hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo mganga wako wa kienyeji, mchungaji wako, profeti wako hata kuambia. Na nitakuwa nikifundisha vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo mtu yoyote anaweza kuvifanya nyumbani kwake. Kama utafanya fanya, utaki acha, lakini utakuja kunipa majibu baadaye kwamba baada ya kuanza kufanya hivi, je, pesa unaziona au uzioni? Nikifanya hivi naweka pale ambapo kuna pesa. Mfano humu kuna gold, kuna passport, kuna dollars. Umeziona hizi? Hizi ni dollar original. Kwa hiyo hii naweka humu, sawa. Humu kuna chain za gold, kuna saa ya gold. Kwa hiyo lazima niweke na ushirikina kidogo, pap, nafunga hapa. Hata mtu huo ulikuwa unataka kuvuta pesa yangu utajijua. Okay. Na humu Humu sasa kuna mizigo ya Kenya. Wale wa Kenya wanaosema oh, pesa ya Tanzania haina nguvu kama pesa ya Kenya. Sasa humu nina mzigo wa Kenya wa kutosha. Nachokifanya, nachukua hizi clove nachanganya na hii, naweka hapa. Hapa kama unavyoona pesa za Kenya ziko mingi. Unaona? Hizi hapa. Kwa nachanganya hapa. Alafu nafunga. Hamna haja ya kunuiza, hamna haja ya kufanya chochote. Hii inaenda inafanya kazi yenyewe direct automatic. Sawa? Haya. Ya mwisho sasa. Ndani kwako, nyumbani kwako, ofisini kwako, unakofanyia biashara, unakofanyia kazi. Kama ofisini kwako au kwenye biashara yako unakofanyia kazi, kuna vitu vielewi elewi, basi chukua hii, itaenda kufungua. Kama kuna wateja wanakuja wanauliza bidhaa hawanunui, wanaondoka. Kama unahisi kuna vitu vyovyote haviko sawa, nenda kanunue hivi vidude viwili, alafu choma hapo kwenye biashara yako. Unaweza ukazungumza tu vyovyote unavyovitaka. Unaichoma hapo kwenye biashara au ofisini kwako au nyumbani. Mfano mimi kila jioni lazima nichome, na baadaye nitawaelekeza huwa inachomwaje. Nitarekodi video. Sasa hivi sina kiberiti, lakini unatakiwa uchome viwake kwa pamoja, yani cinnamon wake na hii clove wake, yani vyote viwe vinaungua kwa pamoja. Sasa ule moshi uache utawale kwenye nyumba yako, utaona mabadiliko. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vichache vichache ambavyo huwa naelekeza. Hivi ni vidogo vidogo, lakini kuna vitu vingi ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu ambavyo naelekeza kwa watu wenye ufahamu wanapata manufaa makubwa. Kuna viungo, kwa mfano kama hii inaweza ikawa ni viungo vya mboga vya nyumbani, mtu anaishi navyo kila siku, lakini hajui kama vinaweza vikamsababishia akapata pesa au vikamzuia yeye kuvutiwa chuma ulete. Kwa hiyo ukiwa ni mmoja kati ya mtu mwenye biashara, forward hii video kwa mtu ambaye unajua huwa anapitia changamoto yoyote ya kimapato, ya kifedha, kwa sababu kuna watu wanapata pesa hawaelewi zinaenda wapi. Kuna watu ambao wanajitahidi kupambana kufanya biashara, biashara zao wateja hawafiki. Kuna watu ambao wanajitahidi wakipata pesa wanataka kufanyia vitu vya msingi, wanafanyia vitu vya kijinga, pesa ikiisha ndo wanakuja kushtuka. Kuna watu ambao wanatamani kuishi maisha ya kuwa free, lakini wanakuwa wanaishi maisha ambayo yanawafanya kila siku waonekane wadogo, wasikue. Namna ya kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu ili kupata ufafanuzi na maelekezo ya kweli kuhusiana na maisha yako ya kawaida unayoishi kila siku. Kwa nini unalipia kwanza? Unalipia kuingia kwenye nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu kwa sababu ya kwanza kupata knowledge, akili, elimu. Lakini sababu ya pili unalipia kwa sababu unahitaji watu serious ambao wanajua nini wanakuja kukifanya. Lakini sababu ya tatu, ili ufanikiwe unahitaji ku make sacrifice. Na ili mimi nikuamini wewe, ni lazima wewe upei, ulipie, ili mimi niwe na imani na wewe kwamba huyu mtu ana nia na hiki anachofanya. Kwa mfano kama ingekuwa free, ingekuwa huru, kila mtu asingeheshimu wala asingefanya vile inavyotakiwa. Watu sasa hivi wanafanikiwa kwa sababu wamelipia, wametoa gharama. Na haya maisha huwezi ukafanikiwa bila kutoa gharama, yaani haiwezekani. Na ndio maana hata mtoto wako ukimzaa, unapompeleka shule ni lazima aende akalipie school fees, lazima akatoe pesa ya yeye kuanzishwa shule. Unapoenda hospitalini ni lazima kumuona daktari ulipie pesa, ni lazima daftari lako la hospitali uandike pale na utoe pesa. Hakuna hospitali unaweza ukaenda ukapewa dawa za magonjwa yako yote, lazima uandikiwe dawa ukanunue nje. Kwa hiyo kwenye haya maisha unatakiwa ujue kwamba ni lazima ulipie kwenye kila kitu ambacho kiko serious. Vitu vya kawaida hauwezi kulipia, lakini vitu serious utalipia. Hivi ni vitu vichache vidogo vidogo vya kawaida ambavyo nawaelekeza, lakini ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu kuna vitu vingi. Kuna elimu kuhusiana na namna gani una uwezo wa kufanikiwa. Kuna elimu ya kutumia nguvu za giza ambazo zinaweza zikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna elimu ambazo zinaenda zinatoa Ujinga ulionao kichwani, zinatoa laana, kwa sababu sisi kwenye hii dunia watu wengi tumezaliwa sehemu tofauti tofauti. Wewe umezaliwa, huenda umezaliwa na wazazi wako au baba yako au mama yako alikuwa mchawi, alikuwa mshirikina. Huenda umejamiana na wanawake tofauti tofauti au wanaume tofauti tofauti, wamekupa nuksi, au umezaliwa kwenye nuksi ya familia, familia yako ina nuksi na wewe umezaliwa kwenye hiyo familia. Hakuna namna unaweza ukaepuka zaidi ya kupata njia iliyo sahihi ambayo itakufanya uondokane na hizo nuksi. Huenda wewe unapambana kufanya biashara fulani, kumbe sio biashara yako ile unayoifanya. Kwa hiyo ili ujue baadhi ya hivi vitu unatakiwa kufanyaje. Mimi siwezi kupoteza muda wangu eti nikalishe makalio yangu, nikalishe pumbu zangu na kuelekeza bure. I can't do that shit. Unataka kulipia huko Uganda, huko Kenya, huko Tanzania, huko Kongo, huko Mozambique, huko Malawi. Na nitoa nafasi nilisema, kwanza natoa tamko. Mwezi wa kwanza tarehe 1 ikifika, kama hujajiunga sasa hivi kwa hii 200,000, basi kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 utakuwa unalipa dola 200 ambayo itakuwa ni 500,000 pesa halali ya Kitanzania. Kwa Kenya inaweza ikawa ni 25,000 pesa ya Kenya. Lakini kwa sasa hivi Kenya unalipa 11,000, Tanzania unalipa 200,000, Uganda unalipa 350,000. Kwa hiyo Uganda kama hili swala hautalipia sasa hivi mpaka ukasubiri mwakani tarehe 1, jua utatakiwa kulipa dola 200 ambayo kwa pesa ya Kiganda itakuwa ni 700,000. Si kama tunaelewana vizuri? Kwa hiyo nafasi ya wewe kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu ni leo sasa hivi. Hakikisha unatoa nafasi ya kusema okay, hebu ngoja nilipie hiki niende nikajifunze nipate uelewa na ukweli kuhusiana na maisha yangu. Maisha yangu mimi nayajua, lakini ya kwako wewe. Hakikisha unapolipia namba, jina litoke Godlove Mwakibete. Kama sio hilo, jua unatapeliwa. Namba hii ya juu hapa ni Kenya, hii hapa. Hii ni Airtel Kenya, hii hapa juu. Hii hapa chini ni Uganda, Airtel Uganda. Hii hapa chini ni Vodacom Tanzania, Vodacom Tanzania, Vodacom Tanzania. Namba za kujiunga ni hizi hapa, na majina yatoke Godlove Mwakibete. Kama sio Godlove Mwakibete, utakiwi kulipia. Si tunaelewana? Kuna yoyote ambaye ana swali, ana chochote ambacho anataka kuuliza, anaweza akauliza kwenye comment, nitajibu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba maisha yako yanakutegemea wewe 100%. Yaani wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye mwamuzi, wewe ndiye kila kitu wa maisha yako. Sio baba yako, sio mama yako, sio mjomba, sio shangazi ambaye atakuwa ana responsibility ya wewe kufanikiwa. Wewe kufanikiwa na kuwa tajiri ni majukumu yako. Kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini na kuishi kwenye maisha ya kimaskini na kuendelea kuwa maskini ni upumbavu wako. Kuzaliwa maskini na kuishi maisha ya kimaskini ni maamuzi yako. Lakini wewe kama umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, sio kosa lako. Lakini kuendelea kuishi maskini, kuendelea kuwa mpumbavu, elimu wazazi wako hawajakupa, lakini kuendelea kuto kutaka elimu ambayo wewe huijui ni upumbavu wako. Namba hizi hapa. Unalipia 200,000 ya Tanzania, 11,000 Kenya shillings, Uganda 350,000. Unataka lipa, utaki kojoa ukalale. Lakini sasa ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza utatakiwa kulipia dola 200 ambayo ni 500,000 ya Tanzania, 25,000 ya Kenya. Unataka unalipa, utaki unaacha. Sio lazima. Namba hizi hapa.